Nimepata habari kuna kupe kundule nzige imeshika Senator Edwin Watenya Sifuna tai ati bodyguard wa governor wa Samburu County. Huyo bodyguard wa Samburu County, unajua umeguza Sifuna. Sifuna ni wengi na Sifuna ni kama siafu inayoenea Kenya mzima, hata huko Samburu kuna Sifuna huko. Wewe mwenyewe umejiletea tabu, wewe mwenyewe umejiletea tabu. Yes, tunataka hiyo namba ya huyo bodyguard, tunataka hiyo namba. We are going to expose you boldly, evidently to the people, the way you have exposed yourself by attempting to touch Edwin Sifuna. Then you shall face the wrath of the people.
Kuja tuende bwana. Wewe tunataka. Tunataka kundani. Si umekuja kutuona?
Governors wengine mko na mchezo. Sasa mnatoroka Sifuna. Enda huko ujibu maswali mahali unapelekanga pesa ya watu wa kaunti yako. Wacha kupotea. Unatoroka nini wewe?
Gavana Lelelit atoka mbio, maseneta wakimkabili na kujaribu kumlazimisha kuingia kwenye kituo cha polisi cha bunge baada ya kususia vikao.
Gavana ameponea chupuchupu. Ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Eddie walikuwa wamembeba hobela hobela.
Sasa mnatoroka vitu maswali kidogo kidogo. Ati Sifuna, Sifuna. Lazima kila gavana akitaka kujitetea aseme Sifuna amemfanyia. Tunajua, we know. Mtu akianza kubarikiwa watu wengi hujifanya maadui wake. Manongo nyinyi. Endeni mujibu maswali. Mnapeleka pesa ya wananchi wapi? Si kazi yenu ni kununua ma real estate huko Dubai. Sijui na wapi na huko kwenye mnanunua, none of my business. Endeni huko mujibu maswali. Acheni kuona watu ni wajinga. Mnatoroka toroka tu ni kuhepa. Endeni huko.
God have mercy upon us.
Mi I hope mbogi yangu wameona venye unastahili kupigania mtu wenyu. Mumeona venye Onyonka, Senator Onyonka ameingilia hiyo kitu hapa kapush huyo bodyguard wa huyo Samburu governor. Huyo kwanza tumemumark ni namba yake tunatafuta watu wa Samburu. Sisi ndio Sifuna Samburu County. Hebu kamini through, we want a name and number. Iko mtu lazima asalimiwe hii town. Unashika na hey. Governors mnataka kuhepa kuholdiwa accountable. Mpewe pesa, mukatae kuattend proceedings za park. Mujibu maswali za Auditor General, muachiliwe. Ni mnastahili kumbasa. Hivyo ndivyo inataka. Citizen arrest is a constitutional right. Na hiyo ndio kitu senators walikuwa wanafanya leo, led by Senator Edwin Sifuna. Wale wenye mnasemanga hatujui kazi ya Sifuna ni gani, ndio hii sasa. Literally ameonyesha tu, literally physically ameonyesha how it's supposed to be done.
Breaking news, Edwin Sifuna anafanya kazi yake Leleit. Wewe kama si mwizi, kama hujaiba, kwa nini unaogopa kwenda kuulizwa maswali Senate? Edwin Sifuna yeye amekukujia na kuambia, si umekuja kujibu maswali, tuingie hapa ujibu maswali. Wewe mwenyewe ukatoka mbio. Yaani unakimbia wananchi, alafu unasema ndio tutaenda kushtaki kwa kina Sifuna. Enda uwashtaki. Sisi ndio tutakukujia, sisi wa Kenya. Tutakuja tutakusalimia. Hiyo country, unaona hii country unaona kubwa Kenya hii itakaa village kwako.
Picha zao tu ndo zimebaki. Itakuwa kwa list. Ukitaka koti moja una click kwa picha yake. Unaona pesa yenye Uasin Gishu County imepewa. Na ni ngapi alikula? Sawa? Ukitaka hadi ya Sakaja wa Mdonyi. You just click. Okay? Sura yako itakubebea mzigo.
Ukifanya campaign, sio sura ilikuwa imejaa kwa posters? Right. Sahi tunatumia the same same face to crucify you. Yeah.
Wamesema wao hawajui wataweka nani, kile wanajua ni ati watamtoa Anaconda.
Honestly, Ruto has done more in 3 years than Kibaki and Uhuru in 20 years. He has taxed more, he has stolen more, and he has killed a whole lot. A whole lot. Alafu kuja niambie two term, bro. Hapana. RutoMustGo.
Kasongo ye mwenyewe hata sahii mwenyewe ukimwambia mimi nimeona watu wanakupenda Kenya, atakwambia are you sure? Kwa sababu mimi nawaamkisha ukweli, na hiyo anakuwa kama prophecy. Jamaa akipata 2 million hata akiwa ameshindwa anastahili ku face court of law. Umepata aje? Akipata 2 million, milioni 2, kwa sababu mimi nikiangalia katika Kalenjin community, tuanzie hapo kwao, wale wengi ni Kipsigis na Kipsigis wamejitoa baada ya kifo cha mtu anaitwa Kipkalya Kones na Johana Ng'eno ambaye akieleweki, ati ndege iligonga miti, kwani inapita chini ya miti? Ujinga tu, wakajitoa na ni 60%. Kwa hivyo wale ambao wamebaki ni hao maboyo kidogo kidogo, hao Tugen, wale ambao ni 5000, wengine Marakwet au wengine Almolo au hali kadhalika. Mimi hata siongei zaidi hapo. Toka hapo, hao wenyewe wanakuelezea kwamba huwezi kuingia katika serikali ya Kenya ushinde bila Mount Kenya. That's the reality. Wale watu ni ukweli, ni wengi wako na wingi wa watu, wanakuanga united na wanajua wako na numbers na money. That's the reality. Wako na pesa na wako na numbers na ni united.
Yes I, yes I. Bwana Mr. Ruto anafaa chunguze wale watu wanafanya kazi State House na ile sacco wanatembea nayo, kwa sababu hakuna vile mtu kama Gachagua anaweza kuwa anajua information zile sensitive za serikali ambazo ndio anagonga nazo William Ruto kwa mikutano zake za kampeni. Kama sasa ukiangalia kama historia ya Nairobi Hospital, Gachagua ndiye ametoka na hiyo story. Ukiangalia story nyingine kwanza yenye imefanya nikashuku Gachagua ako na mole kwa sacco ya president ni story ya eCitizen. Juzi ripoti imetoka 6 billion zimekuwa withdrawn kutoka kwa account ya eCitizen kupitia Equity Bank. Gachagua anajua mpaka mwenye withdraw hiyo pesa, anasema ni Linus Kipngetich ndiye ali withdraw hiyo pesa kupitia account ya Equity. Gachagua anajuaje story zote zenye President Ruto anafanya? Siri nyingi za President Ruto Gachagua anatoa wapi? Hiyo Ruto anafaa chunguze sacco yake, kuna mole pale ndani, either kwa sacco yake ama State House.
William Samoei Ruto knows very well that His Excellency Sifuna is the most popular candidate for the presidential of this country. The second most popular presidential candidate of this country is Kalonzo Musyoka. He wants to try to play a game, the intelligence game. I always tell people, what is politics? Politics is a psychological game. Vipindi na sarakasi zenye William Samoei Ruto alikuwa anafanya jana is to popularize the candidate who cannot even vie for any presidential candidate in this country. They impeached the tribal king, Mr. Gachagua. That is what you are trying to play a game, because you know very well if you talk about Sifuna, you will add a mileage on his campaign.
Mmekuwa mnalia, mnasema corruption, mnasema huyu pia si option. Lakini mi na feel there is a chance here na these young guys. I feel hata kama wapendi politically, it seems like they are the most innocent ones.
The Ya kina
Hii ya kina Sifuna, unaona, yani inakaa pure kidogo. Unaona? So I Hapo naona kuna future.
You see future there.
Hapo kuna future. I think ukitaka hii country sahi go wrong, Nikiweza sikia mtu kama Sifuna ako compromised, ama nikisikia huko mbele ati sasa alimake deal na msee, a deal that inakaa ni kama alikuwa anatafuta support yetu all along, alafu atupeane. I think that is the worst thing that can happen to this country, because the level of trust that young people have put in that man right now is beyond tribal lines.
Niaje wase, Eric Omondi hapa. Maze, round hii tuko kadi. Kama wewe ni kijana ama Gen Z na hujachukua kura maze, hii ndio time yetu. Juu tuko na the numbers to change this country. Tuko 70% of Kenyan voters. If every one of us akuwe kadi, inamaanisha atakuwa na power ya kudecide future ya hii country. Hii ni time ya generation yetu, au mabuda zetu, magrandfather zetu walifanya yao, Mungu awabariki. Time ni yako, time ni yangu. Hii 2027 chukua kura maze, kuwa kadi, niko kadi, wewe uko kadi. So this Tuesday tutakuwa Kibra, tutakuwa Lang'ata, tutakuwa Embakasi tukichukua kura maze. Hakikisha umejitokeza maze, ukiwa Kibra, ukiwa Embakasi, ukiwa Lang'ata, make sure umechukua kura maze. Ndio tunasema tuko kadi. Alafu by the way, I'm calling upon Kenyan artists. Maze Bien, Maze Iyani, Khaligraph, Sauti Sol, Wyre, Nameless, Jua Cali, Nyashinski, Wahu, Nadia, Isaru, Toxic Lyrikali, Brooklyn Boys. Kama wewe ni msanii comedian, nataka tufanye concert moja kubwa this year maze. Tufanye concert moja kubwa pale Nyayo Stadium, ya? Na entry itakuwa ni kadi, ya? Pale nje hatu charge. Naomba wasanii wote mazee tushikane, tuende pale Nyayo tufanye show moja kubwa, na kuingia ni voters card, ya? Tutaweka ya IEBC hapo nje, ukikuja utumido, kama uko na kadi unaingia, kama una kadi unachukua kadi unaingia ndani. So na suggest mazee tupige hiyo concert Madaraka Day, ya? Madaraka Day ni mwezi wa 6 tarehe 1. Haya, uko kadi? Haya, uko kadi?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiapatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.